Kama umeachwa au uliwahi kuachwa na mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, mtu ambaye alikuwa na thamani kubwa sana kwenye maisha yako, ukisikiliza huu wimbo na ukaupa sikio vizuri zaidi, unaweza ukajikuta unamwaga machozi. Wimbo unaitwa SIYAWEZI. Ukishasikia tu hilo jina utajua kabisa yamekwisha mshinda, kutoka kwake BK Tozzy.
Kila ninapokuona maumivu yanajirudia, moyo bado hujapona.
Ni wimbo mzuri wa mapenzi ya maumivu. Kiswahili tunaita hivyo, mapenzi ya maumivu. Ni wimbo wa heartbreak, mtu ambaye amevunjika vunjika moyo baada ya kuachwa na mwanamke ambaye au mwanaume ambaye pengine alikuwa ndo kila kitu kwake. Unajua mapenzi ni upofu. Humo ndani kuna maneno ameyatumia kama mtumwa wa mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Ulishawahi kuwa mtumwa wa mapenzi? Situation ya kuwa mtumwa wa mapenzi ni kwamba yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano akiongea chochote kile lazima umsikilize. Hiyo ndo mtu ambaye yuko kwenye hiyo situation ya utumwa wa mapenzi, lakini end of the day anakuja kudisappoint, so inaumiza, right? Uandishi umenyooka, uandishi umetukuka. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza BK Tozzy kwa kuandika wimbo mkali kama huu, lakini pia melody imenyoka sana. Naomba nisiongee sana, as you know always huwa nawaletea wasanii hapa alafu nawaacha nyinyi mwe majaji. So nenda kasikiliza wimbo huu mwanzo mpaka mwisho wa SIYAWEZI kutoka kwake BK Tozzy, alafu uniambie unauonaje mzigo. Majina yangu si mnayajua, Mr. MIDDL Middle Simba ndo ananitaga hivyo. Bye bye till the next time.